Habari mpishi, karibu sana kwenye chaneli yangu. Leo tutaenda kupika visheti vya hamira. Jamani, visheti hivi ni vitamu sana, yani vinayeyuka vyenyewe kwenye mdomo wako. Utavipenda sana kama ukivipatia kuvipika. Na kwa mahitaji tutatumia unga wa ngano vikombe viwili. Kisha tutaongeza unga wa semolina ama unga wa suji nusu kikombe. Nafikiri watu wengi mnajua unga wa suji unapatikana madukani na uko mwingi sana na unafanana kama hivyo unavyoona, ni kama chenga chenga fulani hivi. Kwa hiyo utaweka kwenye mchanganyiko wako hivyo na utaongeza mafuta 1/3 ya kikombe, kama vijiko 3.5 hivi vya chakula mafuta. Kisha utaenda kuchanganya kama hivyo unavyoona, utengeneze crumbs, yani kama hivi inavyoonekana. Utachanganya unga wako pamoja na mafuta na mwisho wa siku utafanana kama hivyo. Na baada ya hapo basi utaendelea na hatua nyingine ambapo kwa sasa ni kuongeza sukari, na utaongeza sukari vijiko 2 vya chai. Hautaki kuongeza sukari nyingi sana sababu ni visheti. Na kisha utaongeza chumvi kiasi kidogo kama robo kijiko ya kijiko cha chai hivi, na utaongeza hamira nusu kijiko cha chai. Kisha utaongeza flavor yote unayopenda wewe. Mimi nimeweka flavor ya nazi na imefanya visheti vyangu vimekuwa yani mashallah. Kisha utaenda kuongeza maji. Maji haya ni ya vuguvugu. Hakikisha unatumia maji ya vuguvugu sababu ya unga wa semolina unahitaji kutumia maji ya vuguvugu ili uweze kuyeyuka, kwa sababu kama hivyo ulivyoona ni kama chenga fulani hivi. Jumla nimetumia maji kama kikombe kimoja kasoro kijiko kimoja cha chakula hivi. Kwa hiyo utaweka maji kidogo kidogo mpaka umalize, na hivyo ndo unga wako unatakiwa kufanana, unatakiwa kuwa mlaini japokuwa kuna semolina ndani. Hayo maji ya vuguvugu yatasaidia kulainisha semolina yako, na utapumzisha kama dakika 15 hivi, kisha utaendelea na hatua nyingine, na unga wako unatakiwa kufanana kama hivyo. Hakikisha uache ukaumuka kwa muda mrefu, na utaenda kusukuma kama hivyo. Ukishamaliza kusukuma basi utakata kama unavyokata visheti siku zote, yani ile design ya visheti unavyokata, na wewe utaenda kukata hivyo. Na pia unaweza ukapika hivi hivi, unaweza ukapika style yoyote unayoitaka wewe, lakini sisi hapa leo tutatengeneza kama viduara fulani hivi, kama shape ya yai fulani hivi utatengeneza. Hakikisha unatengeneza viduara vidogo dogo, sio ukatengeneza viduara vikubwa sana. Angalau kama una mzani, uzito usizidi gramu 16. Vinatakiwa viwe vidogo dogo sana, la sivyo visheti vyako havitakuwa visheti tena, vitakuwa vikubwa sana. Na baada ya dakika 10 na utaanza, utaufunika na uache basi umuke kama hivyo unavyoonekana. Na vikishaumuka basi utaenda kudesign shape yoyote ama style yoyote unayoitaka wewe. Leo mimi nitatumia tu hiki kijiko changu hapa cha kuopolea vitu vya kukaanga, na kama hivyo unavyoona utaenda ufanye kama hivyo. Hakikisha unatengeneza visheti vyako viwe vyembamba, yani nyama isiwe kubwa sana. Kwa kama hivyo unavyoona, kama utatumia kijiko hiki kama mimi ama utatumia chochote, hakikisha unaupress unga wako mpaka uwe mwembamba kabisa, yani uwe mwembamba, sababu la sivyo visheti vyako vitakuwa vikubwa sana, sababu kumbuka huku ndani kuna hamira, japokuwa kuna semolina, na hiyo ndio itasaidia visheti vyako kuwa vigumu, yani kuwa vizuri. Kwa hiyo utatengeneza kama hivyo unavyoona, na design inatoka vizuri kabisa kama hivyo unavyoona, na utafanya hivyo basi kwa unga wako wote. Na ukishamaliza basi utakuwa tayari kabisa kwenda kuchoma. Hapo kwenye kuchoma sasa, hakikisha mafuta yako sio ya moto sana, la sivyo visheti vyako vitafura mara moja na vitakuwa yani utashangaa. Kwa hakikisha mafuta yako ni ya kawaida na moto wako ni wa chini, sio mkali sana, na visheti vyako vitapikika kama hivyo kwa moto huu wa kawaida na mafuta yasiyochemka sana, na vitafanana kama hivyo. Utavichoma mpaka visheti vyako viwe vigumu kama hivyo unavyoona, na viwe vina rangi kama hiyo, yani vinatakiwa kuwa crisp kama vinavyokuwa visheti kabisa, vinatakiwa kuwa hivyo. Lakini visheti hivi utavipenda sana kama ukivipatia, na kisha utaenda kuviweka kwenye shira yako ama syrup yako ya sukari. Na kama hujui jinsi ya kutengeneza syrup ya sukari, nimeshaonyesha kwenye video zilizopita, lakini hata unaweza ukaangalia video hii hapa inayopita hapo juu, ni video ya kaimati. Nenda uiangalie na itakuonyesha jinsi ya kutengeneza shira hii ama jinsi ya kutengeneza syrup hii ya sukari. Na kama nilivyosema, visheti hivi ni vitamu sana, yani mashallah, ni vitamu, ni vitamu, ni vitamu kupita maelezo. Ni crunchy, lakini vile vile ni kama vilaini, yani ukiviweka mdomoni hivi ukitafuna vinayeyuka vyenyewe mdomoni. Naomba ujaribu pishi hili, lakini pia usisahau kulike video na kushare na ndugu jamaa na marafiki.